Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siku chache baada ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally kudai upinzani unapenda kushadadia mambo ya kitoto, chama kikuu cha upinzani nchini cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemjibu kigogo huyo. Katika majibu yake kwa Dr. Bashiru, chama hicho kikuu cha upinzani kimemtaka mtaalamu huyo wa sayansi ya siasa atafute mbinu za kuinusuru CCM ambayo kimedai inakaribia kufa kutokana na mgogoro. Mapema wiki hii akiwa mkoani Dodoma, Dr. Bashiru Ally alizungumzia sakata la malumbano yaliyokuwa yakiendelea ndani ya CCM akisema huo ni mchezo wa kitoto, ndiyo maana wapinzani wameanza kuchangamkia. Afisa habari wa Chadema Tumaini Makene amezungumza na akamtaka kigogo huyo wa CCM ashughulike na watu wa chama chake CCM kwa kuwa chama hicho tawala kinaelekea kufia mikononi mwake. Ni vizuri Bashiru ashughulike na chama chake kinachotaka kumfia kabla ya kuhangaika na upinzani. Chama kinamfia, wanatafuta uheni upinzani, wanalumbana wenyewe, wanataja upinzani, apambane na CCM yake inayokufa, anasema Makene. Akiwa Dodoma mwanzoni mwa wiki iliyopita, Dr. Bashiru alisema wapo wanaocheza chandimu, sisi tupo ngazi ya juu, gemu mchezo yetu ni ya viwango vya kimataifa. Ukiona wapinzani wamechangamkia porojo za upuuzi ndani ya CCM, ujue hao walianzisha hawakitakii mema chama chetu na hawajui vizuri taratibu za chama. Mchezo wa kitoto waachiwe upinzani, ambao baada ya mchezo huo kutangazwa wanachangamkia kucheza kindimu ndimu na wanachafuka. Kama unavyojua mchezo huo hauna nyasi, ni matope, mavumbi, hawana viatu. Ligi hiyo ilitangazwa sio saizi yetu. Mchezo tuliorithi kutoka kwa baba wa taifa ni kuweza kujitawala, kuweza kuwekeza katika huduma za afya ili watoto wetu na wake zetu wapate afya bora, tuzaliane tuongezeke. Ingawa Dr. Bashiru hakutaja jina la mwanachama yoyote wa CCM aliyemlenga katika kauli yake hiyo aliyoitoa, ikiwa ni siku chache baada ya makatibu wakuu wastaafu wa CCM Abrahamani Kinana na Yusuf Makamba kutoa waraka wao kwa pamoja wakilalamika kudhalilishwa na mtu anayejiita mwanaharakati huru. Kiongozi huyo wa CCM amesema ligi iliyotengenezwa ndani ya chama hicho sio saizi yao, akisisitiza kiko madhubuti na viongozi wake wako imara. Amesema kuna taratibu za kukosoana kwa nidhamu na kuwataka wanaoendeleza malumbano hayo waache alichokiita utoto. Sisi uongozi mzima wa chama chetu, chama ni imara kimuundo, kimfumo, kiitikadi, kifalsafa na kiuongozi. Wapuzeni hawa wapumbavu, hatuogopi kukosolewa, hatupo tayari kudharauliwa, kutukanwa na kubezwa na kuitwa majina ya kejeli kwa watu ambao hawana shukrani. Hatujafunzwa wala kuzoea hivyo. Wana CCM, jifunzeni kutoka kwa viongozi wetu ambaye wakati wote hana muda wa malumbano, wakati wote amevumilia wanaomtusi, wengine wana umri wa watoto wake, anawavumilia na yuko tayari kuwasamehe, lakini kwa kufanya hivyo sio uoga. Kazi ya kujenga chama ni ya kufa na kupona. Kuna watu wanataka kuchukulia upuuzi unaoendelea kama wao ni makada kuliko wengine, kutafuta kiki za kisiasa. Wale wanaoleta kilipu wanauza kwangu utafukuzwa, kwa kuwa tuna taratibu zetu, kanuni na katiba. Ole wake mwana CCM yoyote atakayetaka kutumia fursa ya wapumbavu huwa mwaka kutafuta kiki ya kisiasa ili achaguliwe uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapana, tusifanye hivyo, alisikika Dr. Bashiru. Huyu hapa Dr. Bashiru akizungumza. Baadaye kidogo nitakupa nafasi ya kumsikiliza Cyprian Musiba akizungumza kwa ufupi na idhaa Kiswahili ya Radio Deutsche Welle katika mahojiano ambayo yamekuwa ni makali kidogo kulingana na namna ambavyo mtangazaji alimbana Musiba na namna ambavyo Musiba anajibu. Usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe na kulike Gilly Bonny Online TV.
Wapuuzeni hao wapumbavu. Hatuogopi kukosolewa sisi, lakini hatuko tayari kudharauliwa, kutukana na kubezwa na kuitwa majina ya kejeli kwa watu ambao hawana shukurani.
Hatujafunzwa hivyo, hatujazoea hivyo. Ninachowaomba wana CCM, jifunzeni kutoka kwa kiongozi wetu ambaye wakati wote hana muda wa malumbano, wakati wote amevumilia wanaomtusi, wengine ni wana umri wa watoto wake, amewavumilia na yuko tayari kuwasamehe pia. Lakini kwa kufanya hivyo si kwamba ni mwoga. Kazi ya kujenga chama chetu ni ya kufa na kupona kwa wana CCM. Kazi ya kutetea na kutangaza mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya CCM ni kazi ya kufa na kupona kwa kila mwana CCM. Kazi ya kujenga umoja na mshikamano miongoni mwetu na baina yetu na Watanzania wenzetu ni kazi ya kufa na kupona. Lakini kazi ya kulinda ushindi wa chama chetu ni kazi ya kufa na kupona kwa mwana CCM. Sasa wakati mwingine mimi ni mwalimu pia wa Kiswahili. Ukichambua misamiati inayotumiwa kutangazia dunia kwamba CCM kuna mpasuko, na huu mpasuko sio wa kawaida, ni wa mwaka, kwamba CCM imetumbuka na kutumbuliwa na kila aina ya kejeli. Kwa kweli Kiswahili chepesi kama nilivyosema, wapuuzeni hao wapumbavu, wapuuzeni kabisa. Na ole wake mwana CCM abainike anafanya malumbano ya kirejareja, tutachukua hatua. Maana kuna wakati hapa watu wengine wanaweza wakataka kutumia upuuzi unaoendelea kujifanya wao ndio makada kuliko wengine, kutafuta kiki ya kisiasa. Wale wanaleta clip wanauza kwangu, utafukuzwa, kwa sababu tunazo taratibu zetu, tuna kanuni zetu, tuna katiba yetu, tuna mila na desturi na utamaduni wetu na miiko yetu. Ole wake mwana CCM yeyote atakayetaka kutumia fursa ya upumbavu wa wapumbavu wa mwaka kutafuta kiki ya kisiasa ili achaguliwe kwenye serikali za mitaa.
Wajibu wangu mimi kama mwanaharakati ni kuzungumza mabaya yaliyopo kwenye nchi yangu, kuwataja mafisadi kama ambavyo Balozi Wilbrod Slaa, kama utakumbuka, aliwahi kutaja list of shame pale Mwembe Yanga Temeke. Mimi sio mtu wa kwanza kuwataja watu, walianza kwa kina Slaa, lakini kibaya zaidi, kama utakumbuka, Nape Moses Nnauye na Bwana Kinana walizunguka nchi nzima kuwatukana mawaziri wa serikali ya awamu ya 4 kwamba ni mizigo wanakula rushwa, lakini wao hao hao ndio walikuwa wanaongoza kula rushwa. Lazima tuwaambie Watanzania kwamba hawa watu mnaowaona ni wema walikuwa ni mafisadi wa kutupwa. Januari ameweza kuchukua bilioni 1 na milioni 500 ambayo ingeweza kuwalipa wastaafu wa serikali ya Tanzania malipo yao ya uzeeni, lakini hakuweza kulipa hadi sasa. Aliweza kulipa milioni 100 tu. Sasa ni wastaafu wangapi wana shida? Hiyo fedha ingetumika kwenye madawati, hiyo fedha ingetumika kwenye mahospitali, kwenye elimu, kwenye mabarabara. Lakini kuna mtu anajiona kwamba ni mwema sana, kumbe alikuwa ni mwizi tu.
Hawa watu ambao umekuwa ukiwataja ndio watu ambao walizunguka nchi nzima wakati fulani wakifanya utafiti kuhusu ushindi wa chama, wakazungumza mpaka katika ngazi ya wajumbe wa nyumba kumi kumi. Watu hawa ndio ambao wameonekana wakiwa mstari wa mbele katika kipindi hiki kuileta madarakani serikali ya awamu ya tano. Kuwataja watu kuwa waovu miongoni mwao, huoni kwamba unakionyesha chama Hiki kimebebwa na misingi isiyo ya uadilifu.
Kuzunguka nchi nzima haikuondolei uhalali wa kufanya ufisadi. Januari amefanya ufisadi wa bilioni 1 na milioni 500. Haimuondolei uhalali wa kusema kwamba yeye ndio amemweka rais. Kinana alichukua bilioni 1 dola bilioni 1 na laki 5 Exim Bank akatumia kwenye mambo yake. Kuna mashine za hospitali ya Mount Meru wahisani wa Ulaya walileta kwa ajili ya hospitali ya Mount Meru pale. Kinana akampa mdogo wake anaitwa Ahmed Kinana, wakaanzisha dry cleaner inaitwa VIP pale Arusha. Sasa mimi ninachoweza kusema ni kwamba Rais Magufuli amewekwa na Watanzania, hakuwekwa na watu, kwa sababu alikuwa miongoni mwa mawaziri bora kabisa kwenye serikali ya awamu ya 4, na chama hakikuwa na mtu mbadala kama Magufuli.
Unataka kusema kwamba Rais Magufuli anakosea kwa kukaa nao katika kipindi chote hicho, habari hizi ukawa nazo wewe zisiwe kwenye vyombo vya dola?
Halikuwa ajawa madarakani. Na kumbuka utaratibu wa CCM ilikuwa ni kwamba unapokuwa kiongozi ama unapokuwa ndani ya CCM, hata kama we ni mwizi, hata kama we ni muuaji, hauwezi kuguswa.
Ndio unataka kuonyesha kwamba rais anafanya kosa hilo kwa wakati huu?
No, sio kweli. Mheshimiwa Rais amewagusa, ndio maana unaona wakina Abinda Seso wako mahakamani, wakina Rugemalira Wesco wako mahakamani, wakina Kisena wa Mwendokasi wako mahakamani. Bado kumkamata mtu ni taratibu, ni process, ushahidi na vitu kama hivyo. Mimi kama mwanaharakati nimetoa ushahidi kwamba Kinana na January Makamba walishiriki kufanya 1 2 3, lakini kibaya zaidi Kinana anamiliki passport mbili ya Canada na Tanzania, including Bernard Membe.
Pamoja na tuhuma zote hizi unazozitoa, una ulinzi wa mamlaka ya juu?
Mimi sihitaji ulinzi, mimi mlinzi wangu ni Mungu tu mzee. Ulinzi wa nini?
Wakati fulani umekuwa ukitoa vitisho kwa watu, pengine utaumizwa au unaweza kuuawa, wasikosee. Maneno yako inaonyesha kama ulikuwa unatoa vitisho kwa watu fulani fulani.
Kuna labda kwa taarifa yako tu, kuna watu wananifuatilia mimi na wana gari Prado jeusi, ni Wasomali wawili, kuna Mpemba mmoja ambaye ndo dereva, wananifuatilia wanifanyie mauaji, na nina email ya watu ambao wakina Nchimbi, wakina Max Mero wa Jamii Forums, wana kina Membe, wamekaa kikao kwa ajili ya kuniua, na hiyo gari inanifuatilia mimi, nina uhakika.
Wengine wanasema maneno ambayo unakuwa ukiyasema hayana uhakika na hayana ukweli, ili mradi yasikike kwa umma tu.
Sasa kwa taarifa yako, leo nilikuwa na ushahidi, na hata huu wizi wa Makamba wa bilioni 1 na milioni 500 nilikuwa na ushahidi na upo.
Umefikisha kwenye vyombo vya sheria?
Nimefikisha kwenye vyombo vya habari na vyombo vya sheria, wakitaka upo ushahidi wizi wa Makamba.
Kwa nini vyombo vya habari na sio polisi? Sio.
Hapana, kazi yangu mimi ni mwanaharakati wa kuiambia serikali kwamba kuna tatizo hapo hapo, fuatilieni. Mimi siwezi kwenda polisi kwenda, kwani wao hawafanyi kazi?
Kuna baadhi ya watu wanasema kama unakigawa Chama cha Mapinduzi, wewe sio miongoni mwa viongozi, sio maafisa wa ngazi za juu, pengine mwanachama tu, lakini haya unayosema una lengo la kukivuruga.
Kwanza mimi sio mtu wa kwanza kusema hayo ninayoyasema. Kumbuka kulikuwa na list of shame ya Dr. Slaa, mafisadi nguli wa Tanzania.
Alikuwa mtu wa Chadema.
Kumbuka Reginald Mengi ambaye alikuwa mwana CCM aliwahi kuwataja mafisadi.
Dhamira yako sasa kwa ujumla ni ipi?
Ni kuifanya Tanzania ipige hatua na kufikia uchumi wa kati kwa kumsaidia Rais Magufuli kwa kujitolea.
Lakini hakuna kinachoonekana katika mikono ya kisheria, unaishia kusema tu na inaonekana kama tuhuma tu za kudhoofisha na kuchafua watu.
Na sidhani kama sheria ichukue mkondo wake. Serikali inapofanya mambo yake sio lazima itangaze. Mimi naamini wako watu wako mahakamani, na kumbuka nimesema hawa watu kuna baadhi ya hatua zimechukuliwa na serikali haiwezi kuambia wewe mzee. Serikali inafanya mambo yake kwa siri.
Swali la mwisho, unaandika magazeti, magazeti yako yanatuhumiwa kukiuka taratibu na inaonekana wakati mwingine kama makosa ambayo yanafanyika dhahiri ya kiuadilifu katika uandishi yanafumbiwa macho.
Naam. Tatizo la Watanzania wanasahau, yaani ni muda mchache wamekuwa wanasahau. Kumbuka Kubenea alikuwa na magazeti yake miaka 10 yote ya Kikwete alikuwa anaidhalilisha serikali ya CCM. Nani alisema? Vyombo vya habari vya nje kazi yake ni kuvumbua wizi na ufisadi. Magazeti yangu yanavumbua wizi na ufisadi. Sasa wao wanataka nini? Wao wanataka nifungie gazeti langu, limesema nini kibaya? Kwa sababu
Kuna mifano ya wazi. Kwa mfano unaweza kusema unampiga mtu picha akaonekana kwenye gazeti mbele kabisa, huyu sijui shoga, huyu wanamgombanisha huyu na huyu, mambo ambayo Watanzania hawakuyazoea.
labda nikwambie jambo moja. Mange Kimambi alitukana sana serikali ya Rais Magufuli, anamtukana matusi ya no.
Tunazungumza vitu rasmi, hatuzungumzi vitu vya mtaani.
Kwa sababu ndio huko, lakini alikuwa anamtukana rais matusi ya nguoni, kumbuka.
Hayo ni mambo ya mtaani, si rasmi kama ya kwako wewe uko nyumbani Tanzania.
Lakini hao unaowasemea kina Januari na kina Kinana ndio alikuwa anamsponsor Mange Kimambi.
Tuhuma hizo nyingine.
Ndio walikuwa wanamsponsor mtukane rais, lakini mimi nikapambana naye nikamkalisha chini na nikampiga ngumi za chembe, leo kapotea, anaunga mkono juhudi.
Nasema hayo, hizo zote unazozitoa Musiba ni tuhuma, ambavyo vitu ambavyo havina ushahidi, unaweza kusema lolote kwa yeyote.
Sio tuhuma, nina ushahidi. Na labda kwa taarifa yako tu ni kwamba Januari alikuwa mpenzi wake Mange Kimambi.
Tuhuma hizo ambazo zinatolewa na anayejipambanua kuwa ni mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Juhudi zinaendelea kuupata upande wa pili wa anaowataja. Mimi ni Sudi Mnette.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.